Kwamba wazazi wameshindwa kuwalea vijana na kuchangia masaibu yanayowakabili. Je, mtazamaji, unadhani wazazi wameshindwa kuwaelewa vijana na kuchangia masaibu yanayowakabili? Tuma maoni yako basi kupitia nambari ya rafa 8040, halafu mwishoni mwa taarifa hizi tutaweza kusoma ujumbe wako. Lakini sasa moja kwa moja na kupeleka kwa mwanahabari mwenza Mwanaisha Tijiga, sijui ametuandalia nini.
Naam, asante sana mwenzangu Lulu Hassan studioni kwa sasa kulijadili swala hilo la maadili na vijana na uhusiano kati ya vijana na wazazi. Niko naye Dan Mugera ambaye ni mshauri. Naam, Dan, karibu katika studio zetu.
Shukran Mwanaisha.
Bila kujitambulisha tu kwa watazamaji wetu, kazi yako haswa ni ipi?
Majina yangu ni Dan Mugera na mimi ni mlumbi wa motisha na pia kocha wa ulumbi, lakini kwa taaluma vile vile ni mshauri wa kisaikolojia.
Naam. Naam.
Aha.
Swali la kwanza, je, wazazi wameshindwa kuwaelewa vijana wa kisasa?
Sioni kama wazazi wameshindwa kuelewa vijana wa kisasa, na vile vile pia naweza kusema kwamba kwa upande mwingine wazazi wanaweza kuwa pia wameshindwa kuelewa vijana wa kisasa ambao tunaweza kusema pengine kizazi hichi cha mishemishe ama generational Y, kwa sababu ya masuala tofauti tofauti ambayo yamo katika maisha ya siku hizi.
Naam.
Kizazi cha kisasa ni kizazi cha teknolojia, tabia yake. Pengine utapata kizazi hichi kiko na simu amine rununu sana, tarakilishi, mawasiliano ya mtandao, kuingia katika tovuti na mambo mengine mengi. Vile vile mchanganyiko wa mafikira yao katika kizazi hichi cha karne ya 21 pia kinatofautiana pakubwa na kizazi kile tunachokiita generational X, na ndio hapo malumbano yanapoingia.
Naam. Labda malumbano hayo haswa huwa ni yapi kwa mfano?
Malumbano hayo haswa huja katika pengine mavazi, huja pia katika aina ya mziki vijana wa mishemishe wanaofuatilia.
Naam.
Malumbano hayo pia huja katika tabia zingine ambazo za wa vijana hawa wa mishemishe wanataka uhuru mkubwa, na ambapo mzazi wa kizazi kile chengine anaona kwamba siwezi kukupatia uhuru mkubwa wakati wewe bado unaishi kwangu, unakula kwangu, karo ya shule ni mimi ninalipa, na hapo basi ndio mtafaruku mkubwa unapotokea.
Kuna swala la uhuru.
Aha.
Tumelaumiwa sisi wazazi tunajaribu kuwalea watoto wetu wa kisasa vile tulivyolelewa na wazazi wetu, pengine kufungiwa, ambiwa lazima upige simu, umeenda wapi, huwezi kwenda bila kwenda na mtu. Je, pengine utata huo unachangia katika vijana siku hizi kuona kwamba wazazi wao wanawakinyagia zaidi?
Nidhamu ni kitu moja muhimu sana. Mtoto anapokuwa katika nyumba bado anaishi kwa wazazi wake, haina budi kufuata sheria ama kanuni fulani ambazo mzazi ameweka. Kusema hivyo si kwamba mzazi basi apitishe kiasi katika kuweka sheria zingine ambazo tunaweza kuziita sheria za kijeshi, ambazo zinamfanya huyu mtoto hana umakini, ana hofu kubwa, anapokuwa mahali anatangamana na wenzake, anajihisi kama ambaye yeye si mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mzazi wake ni kama ambaye anamtazama kila mahali anapokwenda. Sasa panapokuwa na huo uhuru usiopita kiasi, basi mtafaruku unakuja. Lakini panapokuwa na uhuru ulio na kiasi, basi unapata kwamba yule mtoto anaweza kumuelewa, anaelewa wazazi wake, anaelewa majadiliano ambayo amefanya na mzazi wake, na hivyo kama yeye ni mtoto wa heshima kweli ama ni kijana wa heshima, hataki kupita kiasi katika ile hali ya kutowatii wazazi wake.
Naam, iwapo mzazi na mtoto wake hawataelewana kwa sasa, maana ni katika sehemu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Wasema samaki mkunje akiwa angali mbichi. Iwapo watashindwa kuwa na maafikiano, je, ni matokeo yapi ambayo yanaweza kuathiri maisha ya kijana huyu baadaye?
Moja ni ile kukosa hadhi.
Naam.
Ikiwa kutakuwa na maelewano katika maisha kijana anapokuwa katika ule umri wa kubalee ama kizazi hichi anapokuwa katika ile hali ya kupitia kizazi cha mishemishe, basi utapata kwamba hadhi yake maishani haitakuwa njema.
Naam.
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema self esteem.
Naam.
Kwa sababu lazima kizazi hichi ni kizazi ambacho kina tamaa kubwa ya kulimbikiziwa sifa na kuhakikishiwa kwamba mambo yanaenda vyema. Na mzazi ana jukumu la kumhakikishia mtoto wake kwamba hivi unavyofanya si vyema, hivi unavyofanya ni vyema. Inapopita kiasi na yule mtoto akose ushauri wa kisawasawa kutoka kwa wazazi, basi hadhi yake na mbali na hiyo pia unapata kwamba anakuwa Mtovu wa nidhamu, kesho ataandikwa kazi mahali na atakuwa hawezi kujimudu katika kutengamana na kuelewana pamoja na mwajiri wake, na basi maisha yake yatakuwa yanaenda katika njia zisizostahili.
Naam, Mshauri Dan, asante sana kwa kutupatia nafasi yako na kuweza kujadiliana na watazamaji wetu kuhusu swala hilo.
Shukran.
Bila shaka umeweza kuwafungua macho.
Shukran.
Na mtazamaji, ilikuwa ni majadiliano ya moja kwa moja katika studio zetu hapa ambapo tunajadili swala la vijana na maadili na uhusiano wao kati yao na wazazi wao. Na mwenzangu hapa ama mchanganuzi wangu ameweza kufungua macho akisema lazima ni jukumu la sote wawili, watoto na wazazi, kuhakikisha kwamba wanatafuta uwiano ili baadaye wasije wakajajuta wote wawili. Lakini kwa sasa, kabla sijakusomea jumbe zetu na kupeleka upande wa pili kwa mwenzangu Lulu Hassan na taarifa za cheche za burudani.
Naam, shukran sana Mwanaisha Chidzuga. Mtazamaji, kumekuwepo na wasanii wengi kutoka mkoa wa Pwani, lakini Surf Clan inajumuisha Amur na Shirko wamedhihirisha kuwa kipenzi cha wapwani. Peter Adams basi alijumuika na wanamuziki hao na kutupambia makala ya cheche za burudani.
Wiki hii tulizuru jiji la Mombasa na tuliweza kukutana na wawili hawa kwa majina ya Amur Baby na Shirko, kwa pamoja Surf Clan,
Sub Clan we coming. Yeah.
wengi wakiwafahamu kama kipenzi cha Waswahili. Ni kundi limekuwepo kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Je, mafanikio yao ni gani katika sanaa hii?
So far tuna studio audio hii hapa Vibe Records, na vile vile tumeshirikiana na Digital Pictures Video Company. Tunashirikiana kwa kila kitu na tuna mitambo ambayo kwa tumesaidiana.
Hapo awali kundi hili walikuwepo watatu, kisha mmoja akajiondoa. Je, kuna upungufu wowote?
Ni lazima tujaribu kuziba lile pengo kwa ajili ya kufanya kazi nzuri na bidii na promo kwa wingi, na pia vile vile kuonyesha uwezo mkubwa kwamba yani hata akija mwingine kuziba lile pengo, isiyo kwamba yeye ndio sababu ya kutuinua sisi, la, yeye awe ni sababu ya mchango na sote kusaidiana, kwamba kila mtu na fungu la uwezo wake, mimi, Amuri na huyo mwingine atakayekuja, au labda hivi hivi, yani kwamba mtu aijue Surf Clan. Surf Clan sio kwamba inaendeshwa na watu wengi, yani Surf Clan inaendeshwa na bidii.
Ni mojawapo wasanii wanaosherekea vipaji vyao wakiwa mkoani Pwani bila kuzunguka miji mingine. Je, ipo haja ya kujitambulisha kwa vituo vya jiji la Nairobi ndio uweze kufanikiwa?
Hamna, sisi kwa sababu nyimbo zetu hata kama zinachezwa Nairobi, lakini sisi tunakaa tuko hapo. Kuna wasanii wanaondoka hapa na mia Nairobi, watatoka kwa Nairobi, unaona. Lakini sisi tuko Mombasa na promo zetu tunazifanya tuseme ulimwengu mzima tunafanya promo tukiwa Mombasa, hatujatoka nje ya Mombasa.
Wameingia katika kumbukumbu kwa wasanii kutoka mkoani Pwani kufanya ziara ndefu barani Ulaya.
Umeshapata bwana nasikia
Je, baada ya ziara yao nchini Ujerumani imewapa somo gani?
Kwanza ushirikiano wa makabila tofauti, kwa sababu tumezoea kama East Africa tuko na Waganda karibu, labda Tanzania, lakini kule kwa tuna ujumuiko na Ivory Coast, wa Ghana tunakaa nao, wa Nigeria, wa South Africa, na tueleze kila mtu anatupa idea zake tofauti, bana fanyeni hivi, mkifanya hivi huku mtafaulu, mkifanya hivi mtafaulu. Kwa hiyo tukapata experience kiasi ya kuwa tunaweza kufanya mziki wa aina yoyote ule.
Kuna tofauti yoyote ya matamasha ya hapa nyumbani ukifananisha na ya bara Ulaya?
Ni tofauti sana, sababu kimalipo kila kitu, unaona, kimalipo kuuza siku za album copies zinanunuliwa vizuri, perform pia unalipwa pesa nzuri kuliko hapa, na vile vile unaweza kuona perform lakini mtu anakuja, watu wanatunza watu huku una perform short wanakuangalia hivi, lakini pale zile pesa unazotunzwa tu pale kwa jinsi unavyoimba, mtu anakuja na kutunza, ukimaliza pale unatoka kama 100,000 ya Kenya, huyo umetunzwa.
Everything I do, I see you, my girl. When you're far away, I feel you, my love.
Na baada ya ziara yao nchini Ujerumani, ghafla mtindo wa mziki uliweza kubadilika.
Tumepata experience fulani kwa mziki fulani ndio unapendwa sana na una biashara zaidi kuliko mziki tunaifanya sisi kama hapa East Africa. Kule music iko tofauti kabisa. Sasa tulipoamua kutoka kule, kwa sababu kuna ujumuiko wa watu tofauti, wa Ghana, wa Ivory Coast, wa Kenya, wa South Africa, wa Nigeria. Kwa hiyo inabidi uimbe kitu ambacho kwa kitapendeza wote kwa pamoja kwa ajili ya biashara kimziki.
Ikiwa ni mwaka wa kisiasa, tayari Surf Clan wameshachukua mwelekeo wa kumpigia debe mgombea mmoja jijini Mombasa.
Unaangalia yupi ambaye kwa anafanya matendo mazuri. Yaani lazima uwe na usawa pia wewe, watu wajue kweli huyu, kwa sababu msanii siku zote ndio kioo cha jamii. Kwa hiyo jamii nzima kuelewa kuwa mbunge fulani ndo anafaa ama mtu fulani ndo anafaa, lazima pia uonyeshe, umuone kweli, uhakikishe ujamaa anafaa.
Na kuhusu swala zima la vuguvugu la MRC, je, wasanii wa pwani mwelekeo wao ni upi?
Kama tukishajua ukweli umelemea kwetu, tutaungana, tuimbe nyimbo, tuelimishe watu.
Bado Surf Clan wanaendeleza kampeni zao za kujiepusha na madawa ya kulevya wakishirikiana na wasanii wengine, lakini masikitiko yao ni kuhusu matumizi mabaya ya wasanii na baadhi ya mapromota.
Tumechukua awards zaidi ya mara 8. Na awards za mwanzo tusema kweli ndio ilikuwa awards zina nguvu zaidi, kwa sababu ilikuwa ndio shime shime, kila mtu anataka kuonekana nini, lakini awards za miaka 3 nyuma zimekuwa sio awards tena, ila ni upendeleo na kama biashara tunafanya.
Kutokana na mabadiliko katika mziki, Surf Clan sasa wanajitambua kama wasanii wa kimataifa, kwani sio pwani tu, hata bara Ulaya wanatambulika na wanaamini mcheza kwao hutuzwa. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN Leo Jumamosi.
Naam, karibu katika safu ya spoti ambapo mashindano ya riadha ya kufuzu kwa Olimpiki katika uwanja wa Nyayo yalishuhudia ushindi, majuto, mbwembwe na mahanja ya aina yake, huku wanariadha wakongwe walio na uzoefu katika mashindano ya Olimpiki wakikosa kufuzu. Na mpisha mwanahabari Victor Ogale na taarifa hiyo.
Kwa mara nyingine tena uga wa Nyayo ulikuwa na shughuli sihaba, huku vigogo katika ulingo wa riadha wakipambana kujikatia tiketi ya kuelekea nchini Uingereza kwa mashindano ya Olimpiki. Usalama uliimarishwa na ndani ya uwanja mashabiki wa riadha walipata fursa ya kuwafuata kwa karibu wanariadha hawa ambao mara kwa mara huwatizama kwenye runinga. Huku wengine wakimshukuru muumba wao, kuna wale watasalia na maswali mengi kichwani baada ya kukosa kufuzu, licha ya wengi wao kuwa na uzoefu mkubwa kama vile bingwa wa nishani ya shaba katika Olimpiki. Katika mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji, Richard Matelong, bingwa wa zamani wa dunia katika mbio za mita 800 Alfred Kirwa Yego na Linet Masai aliyejikwaa katika mashindano za mita 5000.
Yeah, I'm disappointed because I thought Matelong was in the team, but unfortunately, this is the race. We must accept everything. It's you lose or you win.
Hii mbio haina mwenyewe na haina specialist, lakini naamini ya kwamba kila mmoja mwenye ana prepare mzuri ataweza win mbio.
Wanariadha Ezekiel Kemboi na David Rudisha walikuwa kivutio cha wengi, huku Kemboi akinengua kiuno kama ilivyo desturi yake. Katika harakati zetu za kukujuza yalokuwa yakiendelea katika uwanja huu wa Nyayo, wanahabari pamoja na maafisa wa kiufundi wa KTN walikuwa ngangari, lakini juhudi zetu kidogo zilikumbwa na usumbufu.
With you, Janet Chepkosgei. This is all too far. Very well. Janet, just hold on, sir. We are doing live interview on KTN. This is all too familiar, Janet, you and Jelimo. Are we seeing the formula that worked in Beijing here? Just move, sir. We are doing live interview.
Kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu, wanariadha wa humu nchini wamekuwa wakifanya maandalizi ili kujikatia tiketi za mashindano ya Olimpiki. Boss, ni wanariadha 24 waliofuzu hii leo. Kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu, wanariadha wa humu nchini wamekuwa wakifanya mashindano kabambe ili kujikatia tiketi za mashindano ya Olimpiki, na kwa sasa macho yataangazia mashindano haya ya Olimpiki nchini London, wakati ambapo wanariadha hawa watakuwa wakipeperusha bendera yetu ya Kenya. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.
Naam, shukran sana Victor Ogale na Sadik Shaban kwa kuletea taarifa hizo moja kwa moja kutoka uwanja huo wa Nyayo. Waziri wa michezo Paul Otuoma amesema kuwa ameshangaa vipi, samahani, hususan kuteuliwa kwa aliyekuwa